Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshiriki uzinduzi wa jengo la Baraza la Amani la Umoja wa Afrika AU ambalo limepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Rais Magufuli amesema hatua iliyofikiwa ya kulipa jina la Mwalimu Nyerere jengo hilo ni heshima kubwa kwa kiongozi huyo aliyeshiriki kikamilifu kupigania uhuru wa bara la Afrika.
Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mahiri na shupavu. Alikuwa Mwafrika halisi. Katika maisha yake yote Mwalimu Nyerere alipambana ili kujenga umoja na mshikamano miongoni mwa Afrika. Sisi Watanzania kwa hakika tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba wa taifa letu. Lakini sio kwamba tu Mwalimu Nyerere alipigania umoja na mshikamano pekee, alisimamia pia kidete katika kupambana na ubaguzi na unyonyaji wa kila aina. Kama ambavyo wengi wenu hapa mnatambua, Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere ilijitoa mchango mkubwa katika harakati za kuondoa ukoloni na ubaguzi wa rangi barani Afrika. Nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa kamati ya ukombozi wa OAU kwa kipindi chote tangu ilipoanzishwa mwaka 1964.
Uzinduzi huo umehudhuriwa pia na marais mbalimbali wa Afrika akiwemo Uhuru Kenyatta wa Kenya, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda pamoja na Paul Kagame wa Rwanda. Mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika unaendelea kesho tarehe 30 Januari 2017 mjini Addis Ababa nchini